Ni kusalimu rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kusikiliza. Hizi ni sauti za Mungu, na kama ukizikosa utashangaa kila wakati unamkosa Mungu bila kujua. Sauti za Mungu ni sauti ambazo zinaweza kuja kwa namna tofauti tofauti, kwa njia tofauti tofauti na kwa mbinu tofauti tofauti. Mungu hawezi ukamzuia namna anavyoweza kuzungumza na wewe. Sasa hizi ni baadhi, ila maana zipo namna nyingi na Mungu huwa anazungumza na watu wake kwa namna tofauti tofauti. Lakini hizi ni baadhi ambazo zipo kwenye Biblia, lakini ambazo pia zinatokea kwenye maisha yetu kila siku. Njia ya kwanza inaweza kuwa ni ndoto, njia ya pili inaweza kuwa ni maono, njia ya tatu inaweza kuwa ni sauti ya ndani, njia ya nne inaweza kuwa ni kupitia neno lake, njia ya tano ni kupitia manabii, njia ya sita ni kupitia watu mbalimbali wanaweza kushuhudia, njia ya sita ni kupitia ile hatia ndani yako ya Roho Mtakatifu unapotaka kutenda kitu chochote kibaya, Roho Mtakatifu akakuonya au akakupa hatia juu ya kile kitu. Lakini mwisho kabisa Roho Mtakatifu anaweza kuwasiliana na wewe kupitia viumbe mbalimbali, kupitia mazingira mbalimbali, ishara mbalimbali za mwili au hali mbalimbali na mabadiliko mbalimbali ya kimwili au ya kimazingira. Haya ni mambo ambayo ni baadhi ya sauti za Mungu, na sauti ya Mungu asilimia kubwa huwa inaweza kuonesha kukuonya juu ya jambo baya, lakini pia inaweza kukuonesha kukubariki, inaweza kuonesha kukufundisha, inaweza kukuonesha kukutoa kwenye makusudio ya shetani, inaweza kukuonesha matendo mabaya unayoyatenda ili uyaache, lakini pia inaweza kukukutanisha na watu au kukutenga na watu. Kwa namna nyingi kuna vitu huwa tunahisi ni shetani anafanya, lakini si shetani. Kuna wakati Mungu atakutenga na watu au madhabahu fulani, au Mungu atakuonya juu ya kitu tuhisi kama shetani ndo anatushambulia, lakini kumbe Mungu anataka kututenga. Kuna wakati utapitia mashambulizi na majaribu, si shetani anakushambulia, Mungu anaruhusu hicho kitu ili akukomaze na akutengeneze. Kwa namna nyingi Mungu anaweza hata kupitia jaribu apitie humo na kufundishe kitu. Kwa hiyo kwa kila unachokiona duniani hapa umepitia, mshukuru Mungu. Maandiko yanasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo leo nataka nikwambie usikate tamaa, usichoke, usiogope. Mungu anakupenda na Mungu yuko na wewe. Unachohitaji ni kumpenda, kumwamini, kumtegemea na kuanza kumtafuta. Kumbuka tunapoanza kumtafuta, tukaanza kujitenga na uovu, Mungu anaanza kutupenda na kujifunua. Leo huenda Mungu ajifunui kwako, huenda leo ulitamani umtumikie Mungu lakini haonekani kwenye maisha yako kwa sababu haujajifunza kumtafuta kwa bidii na haujajifunza yale anayoyachukia kuyaacha na anayoyapenda ukaanza kuyafanya. Na huko ndiko kumpenda Mungu na ndiko kufata neno lake. Nawapenda, I love you. Thank you for watching.